Moja. Unaona sisi hatutumii wala nini. Au tuna kawaida. Si mechi ambayo sisi tunaanza kichwani kwetu sisi. Mechi ya Mamelodi. Sio mechi hii.
Mechi ya Mamelodi imefanya mmepoteza leo.
Sisi tunakwambia ukweli.
Okay.
Au sasa kwa kitu kimoja. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi tumemaliza salama. Tunachomba si dua Pacome na wao yao hali yao ziwe nzuri tu.
Mmeshtuka kidogo pia.
Kwa watu wali kuumia kidogo, mioyo yetu imeumia.
Mmeshtuka.
Ila sio kufungwa na Azamu. Azamu mtoto mdogo tu. Mimi hawezi kunizuia mimi kuchukua ubingwa Azamu. Na kama unabisha nitakuuliza mwisho wa msimu. Azamu kombe lake ndio hili. Azamu shirikisho ipo. Azamu kwa bingwa ipo. Sasa ipo. Sasa anafanya nini zaidi ya leo? Kama leo umeona Ball Boys wa muda tunaotoka wanashangilia. Kwanza ndo anaibu mpira Ball Boys. Mwenyewe wanacheza mpira muda wote. Sio mpira, kuna muda Baka atakwenda kumpiga mtoto, umeona? Mmoja atakwenda kumpiga yeye. Kwa sababu gani? Sisi tunataka kucheza mpira, wao wanakuja kucheza mpira. Wamepangwa wote wale. Huwa mpira gani?
Kwa hiyo Azamu kawafunga kwenye kombe dogo.
Azamu kapunguza tu ubingwa usichukuliwe mapema. Lakini sisi ubingwa upo pale pale. Sisi tunamaliza Mamelodi. Kama nabisha Mamelodi nampa 4 hapa hapa.
Mamelodi namba ngapi?
Hapa Simba kina Mzalamu wamejisaulisha. Ndio babu, angalia mgongoni. Mbona msahau hao?
5-1. 5-1.
Wanasahau.
Umeprint kabisa kwenye jezi.
Tulimisi kufungwa muda mrefu. Leo tumekumbe mambo ya kufungwa ndio kwa hivi. Sisi tumetulia, hatuna pressure wala nini. Wewe kuna shabiki wa Yanga na pressure? Hakuna.
Mimi ndo nauliza nyie mna pressure?
Sisi hatuna pressure.
Hamna pressure.
Hatuna.
Kwanza tumefurahi, kwanza tumefurahi. Kwanza tumefurahi.
Kaka, sisi tuna pressure. Sisi tunaumia.
Hatuna pressure, tumefurahi.
Yanga bingwa sio bingwa.
Mna pressure?
Hatuna pressure, tumefurahi.
Yanga bingwa.
Umekiona hiki kijasho?
Yanga bingwa.
Hichi kwa ajili ya kuyadaku.
Umefurahi kupoteza.
Yaani tumefurahi vibaya mno.
Hakuna, tumefurahi.
Umefurahi kuchapa mbili.
Nilishafurahi.
Tumefurahi.
Nilikwambia, unakumbuka Chamanzi nilikwambia one day tutafungwa, one day tutatoa sare.
Ndio. Ndio.
Ndio kilichotokea. Huu mtego.
Hiyo ni mpira.
Mamelodi wametuma mashushushu hapo.
Mamelodi hapo kana kama mzembe.
Tumewakwepa Mamelodi. Yaani waje sisi saizi hatuwazi ligi brother, nishakwambia.
Ndio.
Sisi tunamwangalia Mamelodi anafanya nini. Azam hii ndio ligi yao. Wamenifunga nashika nafasi ya pili, umeelewa?
Ndio ligi yao hapo.
Wamenifunga nashika nafasi ya pili na michezo bado mnao mimi mingi. Kwa hiyo mimi hanitishi wala hatusumbui. Ila sisi tunaambiaje tarehe 30 tutashangaza na tutaduaza. Tunaona jezi zinavyonunuliwa kwa wingi za Mamelodi kuliko wanaacha kununua jezi za timu zao wananunua za Mamelodi, ina maana wanawapa faida wale.
Nyingi, nyingi.
Tutawashangaza na tutawaduaza. Naomba ulikalili hilo neno. Tutawashangaza na tutawaduaza.
Na tutawaza.
Alikamwe atuambie tujaje siku hiyo. Na kama inaweza kapteni.
Suggest wewe mjaje. Kapteni. Bakari Nondo Mwamnyeto eh?
Mwamnyeto, afu piga hesabu, piga mahesabu tutakuja vipi?
Tunapiga simu. Tunapiga simu. Sasa tupiga simu.
Afu piga mahesabu tutakujaje kujaje?
Wewe ndio uniambie mjaje.
Kaka, angalia sura zao.
Sisi tunasubiri yeye atuambie.
Hebu angalia sura zetu.
Akishatuambia tutakujaje kujaje, hapo tuangalie.
Unaona tumefungwa.
Hizi dalili za kufungwa hizi.
Hebu angalia sura zetu.
Tuna huzuni, tuna huzuni, tuna furaha.
Wewe angalia sura zetu. Nani mwenye huzuni?
Kwa hiyo watu waache. Sisi sasa hivi wana Yanga wenzangu tumefungwa.
Anaumia Simba.
Tumefungwa, naomba tutulie. Tuache viongozi wafanye yao. Huu ni mtego, mechi ya Mamelodi inafuata. Ni big mechi. Hii ilikuwa haina ulazima leo kwa sababu tunaongoza kwa pointi nyingi sana.
Mazoezi.
Mazoezi sana.
Mazoezi tu.
Inashangaza kuona mna furaha ili hali mmepoteza alama tatu.
Sasa jiulize kwa nini tuna furaha na tumepoteza mechi.
Mimi ndo nikuulize wewe.
Waulize wana Simba kwa nini wakifungaga wanakuwa na kelele kuliko sisi.
Wako wapi wana Simba?
Hawapo.
Wamekimbia.
Waulize Azamu, Azamu kuifunga Yanga.
Naongoza ligi nipo juu pale.
Azamu kuifunga Yanga kama ameifunga Manchester wa Arsenal wanavua hadi mashati. Lakini si hivi vitu vya kawaida, tuvui mashati. Tumefunga.
Pia bro, mtu tunapiga tano, hatujawahi kufanya kitu chochote.
Hongereni sana.
Asante sana, amekimbia kwenye mtego wa tano.
Yanga bingwa. Yanga.